I am a model because I was born to do this.
Uhali gani mtazamaji wa StarTV? Karibu. Hii hapa inaitwa Mcheza Kwao. Mcheza Kwao ni kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe yaweze kukutana na watu maarufu tofauti tofauti tokea hapa ili uweze kujifunza mawili kama sio matatu tokea kwao. Na leo katika Mcheza Kwao tunakukutanisha na Mzee Majuto. Unapozungumzia jina la Mzee Majuto, si jina geni, ni miongoni mwa majina nguli katika tasnia ya filamu. Na leo ndo tuko naye katika Mcheza Kwao. Mimi naitwa Edward Fabian na hii hapa ni StarTV.
Na mimi sina mwinginewe. Nisha nisha na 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 na. Nisha nisha unanichosha, umetoka nyumbani hata vyombo hujaosha. Na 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 na. Nishawacha maringo, nishawacha maringo, nishawacha maringo, nishawacha maringo, nishawacha maringo, nishawacha maringo, nishawacha.
Na mtazamaji wa StarTV, kama nilivyokuambia katika Mcheza Kwao kwa siku ya leo, tupo na Mzee Majuto. Tutakupa nafasi ya kuweza kufahamu Mzee Majuto ni nani, katokea wapi na kipi ambacho anachokifanya. Ila kikubwa zaidi ukiacha hicho, utapata nafasi ya kuweza kufahamu kuna tuhuma nyingi zimekuwa sana zikiendelea katika tasnia ya filamu kwamba kuna gap kubwa sana la ulipaji wa fedha kati ya waigizaji ambao wanafanya hizi series na hawa waigizaji wa vichekesho. Sasa leo tukiwa na Mzee Majuto hapa tutaweza kulifahamu hilo limekaaje. Wewe ya msingi tu endelea kuwa na sisi. Karibu katika Mcheza Kwao ya StarTV.
Asante sana.
Labda kwanza tungependa ujitambulishe kwa mtazamaji aweze kukufahamu, Majuto ni nani, katokea wapi mpaka hapa ambapo yupo.
Jina langu mimi si Majuto, mimi naitwa Amri Athmani, na jina la Majuto lilikuja baadaye baada ya kufanya vitu vikubwa. Mimi nilizaliwa wilaya ya Tanga katika mkoa wa Tanga mwaka 1948, ndio nimezaliwa pale. Katika makuzi yangu mimi nimesoma katika shule ya msingi ya Msambweni ambayo niliingia pale shule mwaka 1959, 65 nikamaliza darasa langu la 8. Kwa bahati mimi ni mmoja wapo katika waliobahatika kwenda JKT. Lakini kabla ya kwenda JKT, huko nyuma katika mambo yangu ya kuigiza haya, mimi nilianza kuigiza nikiwa na miaka 10, sijaanza shule. Mwaka 1958 mimi ninaigiza na watu wazima jukwani, na nilikuwa na mwalimu wangu mmoja akiitwa Bakari Suleiman Mwamgula. Huyu ni Mkenya na mpaka leo yuko hai, mtu mzima, mpaka leo yuko hai. Yeye ndo alinifundisha habari hizi, akisaidiana na mjomba wangu anaitwa Hamza Kasongo au Mzee Vumbi ambaye yuko Toti sasa hivi. Watu hao ndio walinifanya mimi nipende hii tasnia ya kuigiza. Kweli nimeigiza kwa bidii, na baada ya kufanya kazi kwa bidii nikajikuta niko hapa nilipo sasa hivi. Kifupi ni kwamba baada ya kutoka JKT mwaka 1967, nikachaguliwa kwenda JWTZ nikawa askari, lakini kule nilikuwa siigizi, ni bunduki kwenda mbele. Mwaka 73 nakumbuka ndio nikaanza kuajiriwa. Baada ya kutoka jeshi nikawa nimeanza kuajiriwa na Municipal, Tanga Municipal Council kama fireman. Na nikaendelea tena nikapata tena nafasi nyingine nikawa kule bandarini nikiwa fireman vile vile kwa mwaka 82, 81, 82. 83 wakaja DDC Kibisa kutoka Dar es Salaam, shirika ambalo ni la maendeleo la Dar es Salaam Development Corporation, ambayo wao wanamiliki DDC Sikinde, ilikuwa pamoja na DDC Kibisa. Kwa mimi nikachaguliwa upande wa Kibisa, nikawa mwigizaji, mwalimu wa kufundisha pale. Ndipo jina la Majuto likatokea sasa, kwa sababu nilikuwa nikiigiza Hata kuigiza sasa hivi, kwa sababu kuigiza jukwani na kwenye kamera tofauti. Sasa jukwani pale watu wamekufutulia macho namna hii, ukiteleza tu ulikuwa umeharibu, ukitukana umeharibu, ukipinda kwenye maadili utakuwa umeharibu. Kwa pale ilikuwa wewe na akili zako timamu unachokiigiza ni kitu gani, kwa sababu watu wanakuangalia. Kwenye sinema hizo kaedit ukasema hapana, kata hiki, hiki sicho. Hapo umekwenda vibaya na dialogue zako hizi, lakini pale tukalitoa ndio hilo limekwenda moja kwa moja kwa watazamaji. Kwa hiyo nilikuwa bingwa wa kuigiza jukwani kipindi hicho saa cha mwaka 1983 mpaka 90 nilivyoingia Toti. Kutoka DDC nikaingia Toti, na Toti nako pia nikawa vile vile nimeshika namba. Mikoa yote tulikuwa tumetembea na Toti, watu walikuwa wananitunza sana. Fanya igizo watu mpaka na watu machozi kuja kunitunza pesa. Tulikwenda hivyo kwa kiasi kwamba ikawa sio wasanii tukikutana tena. Ikawa mpaka kumeingia kidogo hali ya kutokuelewana kwamba bwana mtu anapata sana pesa, wanatutunza sana. Basi kuingia mambo ya kutokuelewana, mwisho nikaacha mwenye kazi. Sikugombana na marehemu captain au nani, nikamwambia jamani, mimi basi nimechoka sasa, acha nikapumzike, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikafungua grupu langu mwaka 94. Ndio nikaanza kujitegemea rasmi mpaka hivyo ninavyoona sasa hivi. Sasa hivi mimi jukwani siigizi. Sasa hivi ni kusimama mbele ya kamera. Ndio shughuli yangu, na ninashukuru kwamba kamera nayo pia kinaona mimi naogopa. Kwamba mbele kasimama jamaa.
Kumbe sio kuigiza tu peke yake. Majuto kuna vitu vingi sana ambavyo amevipitia katika maisha yake kabla ya kuweza kufika hapa, kama ulivyoweza kumsikia mwenyewe. Ameshapitia JKT na vikundi pia tofauti tofauti na kazi tofauti tofauti ambazo Majuto ameshawahi kuzifanya. Labda nirudi kwako Majuto. Unaizungumziaje sanaa ya kipindi hiki ya uchekeshaji ukilinganisha na kipindi kile wakati nyinyi mnaanza?
Kazi ya uchekeshaji ni ngumu. Katika fani zetu hizi wanasema kwamba tunacheza serious, sinema serious na lakini fani ya comedy ni ngumu duniani, ndio maana wachekeshaji duniani sio wengi. Ni kazi kubwa sana kumchekesha mtu ambaye ana matatizo yake kichwani. Lakini sisi tupata bahati kwamba wachekeshaji ndio wamekuwa na wapenzi wengi sana duniani kuliko wacheza sinema wa kawaida. Kwa sababu kumfurahisha mtu akacheka ni kazi kubwa sana kama mtu ana matatizo yake kichwani. Umeelewa? Mimi najivunia kuwa mchekeshaji. Na naweza nacheza miguu yote. Nacheza uchekeshaji, nacheza serious, nacheza serious serious kweli kweli, sio masiara. Lakini kuta wenzangu ghafla tu mtu kacheka. Kwa sababu akinitazama tu anakumbuka comedy, hana mbavu, tunarudia kazi. Lakini sio kama Mungu ameniumba ni sura yangu ya kuchekesha, niko sawa kama wengine, lakini naweza kusema kwamba kuigiza comedy au kuchekesha kumenikaa sana mwilini mwangu.
Uigizaji wa vichekesho unaathiri vipi maisha yako ya kawaida?
Kwa kweli uigizaji kwa kuchekesha au ucheshi hauathiri chochote katika maisha yangu zaidi ya kunipa raha tu. Raha kwenda mbele. Kwa sababu kila unaonana naye, hata wewe mtoto miaka 3 akiona naita Ajuto, Ajuto, nasikia furaha. Watu tunapishana nao njiani, siwezi kutembea kwa miguu mimi sasa hivi. Kutembea kwa miguu ni shughuli kubwa sana. Na kama nilikuwa nitegemea hapa mahali nitafika kwa dakika 10, nitafika kwa masaa 10. Huwa atasimamisha nipige naye picha, au atakaa chini kidogo, mtu akiniona atasimama, mwingine aniguse tu basi. Kwa hiyo nasikia faraja. Hakuna kitu kama kufurahiwa na watu. Sio tu kuonyesha kidole yule. Sio nzuri, lakini mimi popote napoingia Afrika Mashariki, popote pale. Ukiingia Kenya ulizia Majuto utambaa. Ukienda Uganda utasikia hivi, ukienda Rwanda nipo, ukienda Kongo ndo kwenyewe kabisa, ukienda Burundi wacha mchezo.
阿妈讲哎，嘿，这种王嘛，
Wapi? Japani hiyo. Sawa.
大王哈是啥子呀？王王王博给，呀，讲这些的吧，啊，专业这是个老包这的一个这些个红王红哈一的呀，多嘛个呀呀呀呀呀呀走。
Turudi kwako Mzee Majuto. Kumekuwa na madai mengi yamekuwa yakiendelea katika tasnia ya filamu.
Na hasa linapokuja swala la wale waigizaji wa upande wa uchekeshaji na wale waigizaji wa upande wa serious. Kumekuwa na malalamiko mengi kwamba waigizaji wa vichekesho hawapati malipo mazuri ukilinganisha na waigizaji wa serious. Wamekuwa wakilalamika mara kwa mara. Kwa mfano leo unapomchukua mtu kama Vincent Kigosi ukimuita kwenye filamu yako, fedha ambayo unamlipa ni tofauti labda na fedha ambayo unamlipa ukimchukua mtu kama Lingo. Nini kinachopelekea kuwepo kwa hili gap la malipo kati ya waigizaji wa serious na waigizaji wa vichekesho?
Mimi naona hakuna tofauti. Kwa sababu gani? Kupanda bei kwa msanii ni jinsi gani anafanya kazi vizuri. Umeelewa? Kila mmoja ana thamani yake. Unaweza kumfuata kama ulivyosema mfano wa Ray Kigosi. Ray Kigosi hachezi sinema za kwa hapo tumbuta ya aende, ana utaratibu wake. Unaona, ana mikataba yake. Kwa hiyo kumpata yeye ili umvute katika kazi yako, atakwambia hela nyingi, atakwambia nimekucheza hapa dakika milioni 10, ni kweli milioni 10 thamani yake, au kupita hapo. Na hakika kama umpate JB ni kupita hapo. Mimi ukinifuata na mimi nitakwambia vile ninavyotaka mimi. Isipokuwa mimi niko tofauti na wasanii wote. Mimi ndiye ninayeinua vipaji vya watu wa chini. Waigizaji wote wa chini hao. Wanasema wenyewe, wanasema upcoming au wengine wanakuambia underground, sijui wanaanza sasa kuchipukia ili nao waonekane. Mimi ndio mnyonge wao. Mtu anaweza kuja na hela ndogo kabisa, hata 300,000, 500,000. Mimi sina kitu mzee nisaidie, mimi namsaidia. Hata huko India ambapo ndio walianza zamani mambo haya, ama Hollywood huko kuna kina Chuck Norris, sijui kuna kina nani huko, kuna kina Amitabh Bachchan, Dharmendra nini. Tukisema tuachie wao tu basi ndio mastaa, leo tusingempata Shah Rukh Khan. Ndio maana mimi najua kwamba mimi Majuto nami kuna siku nitarudi kwa Mungu wangu. Tutampata Majuto mwingine kweli, kama tutafanya roho mbaya kwamba hawa wasiinuke basi tucheze sisi tu. Cheze mimi JB, nimchukue acheze Ray peke yake, wale mastaa. Haiwezekani. Lazima tutafute wengine wenye vipaji, tutafute vipaji tuvikusanye, tufanye. Tazame leo nani Clouds FM wamekusanya, wanasema THT sio vipaji nini, waimbaji walio wamekusanya. Sasa hivi tupata watu wazuri, tupata kina Raymond, tupata nani sijui nini. Tunafurahi, muziki unaendelea na kuigiza pia. Sisi tujitolee, tuwasaidie wale kwa hata kwa hela ndogo, nao wainuke. Inaweza pakatokea mtu akupita hata mimi kunipita mimi kuchekesha. Ndio nia yetu kwamba tasnia iendelee, watu wazidi kuburudika, tusiwe na kauchoyo uchoyo kwamba sisi sisi tu. Mimi nilikatai. Ndio maana nakuta mimi nimekuwa ni kipenzi cha wengi, kuanzia waigizaji wa chini mpaka wa juu mpaka watu mtaani. Hata kwenye vikombe hivi vya mashindano haya nini ya msanii anayependwa na watu, nishawahi kuchukua kikombe, kinafunguliwa ile shughuli, mimi wa kwanza kuchukua na milioni yangu moja katika mfukoni. Ni kwamba mtu yoyote kama hii. Na mara ya pili pia akachukua na Hemedi. Tunakwenda namna sasa, lakini ukitafuta mtu anayetajwa mjini huko, ukitembea mimi tembea na yote utaona uchungu.
Sawa. Kumbe sio kwamba kuna tofauti ya ulipaji kati ya wasanii wanaofanya movie za serious pamoja na wasanii wa vichekesho. Kumbe kitu kikubwa ni vile ambavyo wewe mwenyewe mwigizaji ambavyo unakwenda kufanya makubaliano yako na yule ambaye mwenye movie, kwa mujibu wa kwake Mzee Majuto. Kitu gani ambacho kinakukera sana katika tasnia ya Bongo Movie?
Kitu mimi ambacho kinanikera sana ni pirates. Unajua pirates? Wale maharamia wanaochezea kazi za wenzao. Mimi nagharamika kutengeneza movie yangu, naiuza labda pengine kwa labda kwa Steps au sijui kwa MBO, sijui nani. Kuna watu wengi wanaona kazi zetu kama kina MT nani, unamuuzia kazi. Sasa ile kazi yeye mkupuo wa kwanza tu atoa tayari na wengine watu wote zimeshaenea nchi nzima. Kuna mijitu mijinga mijinga imekaa namna hiyo kuibaiba kazi za watu. Wale ndio mimi nawalani kabisa. Na hata kazi pia naweza nikapumzika kwa sababu ya watu wao. Kwa sababu gani? Kwanza hawajui neno dhambi. Wanachokijua wao ni hapa kwenda hapo tumbo lao na familia zao. Kumbe nao kama walikuwa wanataka kazi zile wangenunua kutoka kwa watu tunaouzia, wakanunua wakauza kusudi kazi iendelee. Lakini sisi tuauza kwenda kuuzia wewe kazi, wewe hujatoa hata hela yako hujarudisha, ile kazi msambaa nchi nzima. Inauma sana. Mimi siwapendi pirates. Hicho ndio kinachoniuma sana mimi hicho.
Au mwingine anakuja mbadala, lakini mimi siwapendi piracy vibaya sana.
Ukiweka pembeni utajiri wa fedha, kitu kingine kizuri kwa mwanadamu ni kuwa na utajiri wa watu, na ndicho kitu ambacho mpaka time hii Mzee Majuto ameshafanikiwa. Anakuambia ana utajiri mkubwa sana wa watu, popote anapopita lazima akusanye kijiji aondoke nacho.
Naitwa Salma Masanja, napenda kumzungumzia Mzee Majuto, namuelewa, nimempenda filamu zake. Ameact filamu nyingi ila nazikumbuka mimi naweza nikasema ni chache tu. Ameact Sikitu, ameact na zile filamu na nani huyu Shalo Milionea, amemovie naye, amemovie na kina China na nani Arosto, kina Mkude Simba yule. Ameact filamu nyingi tu, lakini nazikumbuka mimi chache kama hizo, lakini nyingi zimenipotea. Kwa hiyo yani hizo nazikumbuka mimi chache, yule mzee namkubali na namuelewa sana, ni miaka 100 yule mzee.
Mimi naitwa Jumanne Rajabu, mkazi wa Keko Moremo. Mimi Mzee Majuto namkubali kwa maigizo yake, anaelimisha jamii. Kuna movie moja igizo lake ameigiza, kuna mtu alienda kwa jirani kaiba jogoo. Umeona? Baada ya kuiba ile jogoo, yule jirani hakupenda kile kitendo, kaenda kanali kafanya mambo yake yale kwa waganga wa jadi, umeona? Sasa yule jogoo aliyochukua yule jirani akawa anamsumbua tumboni, umeona? Mke wake Majuto kaanza kumuuliza, "Wewe mmangu umefanya nini? Bwana jogoo anaweka tumboni?" Mke wangu, mimi sijui kilichonitokea, umeona? Sijui kilichonitokea. Sasa mimi hapo inajifunza, yani tusiwe tunapenda sana vitu vya watu, umeona? Tusiwe na tamaa.
Jina langu naitwa Aziza na miaka 10. Nazipenda CD za Majuto na nimeiangalia CD na Hama na Kuvunda na CD gani? Kishkwa Sikitu.
Mzee Majuto, kitu gani ambacho unachoweza kujivunia leo hii katika tasnia ya Bongo Movie toka uanze?
Kujivunia kwamba nimesomesha watoto wangu mpaka wengine wamefika university, nimejenga nyumba zangu 3, nimenunua shamba zuri na kila kitu ndani, na gari 5. Unaona bwana, nikitembea natembea kifua mbele, sina wasiwasi kabisa, napumua tu. Sina wasiwasi na maisha. Ni kwamba nikisema leo nataka kula samaki nitakula samaki, nikisema leo nataka kula steak nitakula steak, nikisema leo nataka kula kuku nitakula kuku. Na hapa hivi mipango yangu ilipo sasa hivi mpaka Novemba au Disemba nitakuwa nishaacha hii kazi kabisa. Nataka nishughulike na mambo yangu ya ufugaji wa kuku na kufanya ibada ya kumcha Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, kwa sababu shughuli zetu hizi ukishaingia action cut take two, basi unakwenda pale ule muda wa swala unakupita, umeconcentrate na pale pale kwenye mbele ya kamera. Sasa na swala, mambo ya swala inatakiwa uswali kwa wakati. Mwenyezi Mungu atakuswali kwa wakati, kufika saa 10 saa 10, sio saa 11 au ndio unaswali. Huwezi kujipangia katika hilo. Sasa nimeona ili kufanya toba iliyokamilika ni kwamba huku unakonipa kizaazaa ni kuache kwanza nitengeze kizaazaa kingine ambacho ni kuku. Kuku si pale pale nyumbani tulipo.
Umezungumzia hapa kuhusu watoto wako. Una jumla ya watoto wangapi?
Mna watoto 10.
10. Mama mmoja.
Mama mbalimbali.
Wanawake wangapi?
Wake watatu ambao mmezaa nao. Lakini sasa mke wangu ni huyu mmoja tu ambaye nimezaa nao watoto 4. Katika watu 4 ndio Mugimu Bilali ndani, ambaye ndio mwigizaji mzuri sana. Yeye kutizama tunaanza kucheka. Ndio kama mimi. Lakini wa kwanza kabisa anapiga gita. Anaitwa Othman. Yeye kishachukua sana kwenda Arabuni wapi kupiga muziki. Alikuwa mwenye jazi, mimi pia alikuwa mwanajeshi naye. Anapiga muziki sasa hivi yuko Tanga Beach Resort, anapiga muziki kwenye bench. Alafu kafuatia mwingine ni mwalimu wa kufundisha waigizaji. Anaitwa Mohamed Amri au Mudi. Afuatia mwingine ni cameraman. Afuatia mwingine tena ni msomi wa university ambaye kachukua uchumi. Sasa hivi yuko Chama cha Mapinduzi. Ukafuata tena mwingine ni driver wangu mimi hapa mwenyewe ambaye ni fundi makenika mzuri sana. Mzuri sana makenika, miaka 10 experience. Anaitwa Bakari, na nicheza naye sinema inaitwa Chungu Kimoja. Kwa kuchungulia tumeona kijana hapa tunafanana tucheza naye.
Unajua kama nyumba yetu nyumba makomedian, watu wote wachekesha ndani.
Tosha, man.
Hata tutakwenda. Hii ya mwisho nikishinda tutarudi ndani.
Stand by.
Ah, stand by.
Okay, action, man.
Okay.
One, hang, two, man, hang.
Right.
All right. Hey, touch, man. Look.
Mtanishinda jacket hii.
What?
Namna hiyo sasa mpaka Chalinze namna.
Okay.
Okay.
Okay, daddy. Unaonekana unaelekea katika swing.
Nakwenda sasa.
Yeah.
Yeah.
What, bro?
Sasa kusema sasa.
Sasa inabidi mdomo unakunja kidogo, man.
Hivi.
Yeah. Uh-huh. One, two.
Right.
Yeah.
Unajua Marekani, unajua Nigeria ile.
Yeah, wow. Say, man.
Eh?
Say, man.
Man.
On my dialogue again.
Dala mama yakauka lakini. Unajua kwa mdomo wazi upepo unaingia.
Oh my God, man, let down, daddy.
Okay, right, let's go, come on.
Okay, I'm a dialogue again.
I'm a darling king.
Sometime.
A Don King.
Sometime.
Cassius Clay.
Oh my God.
Nakutajia watu Marekani hapa.
Okay.
Singa sakini maki Wahindi maana kama waliotia goro bana. Are bai, Wahindi eh.
Okay.
Sasa wa Marekani ndio kidogo hivi eh.
Yeah. Mommy, I'm a daddy.
Mama. My dad, my son.
Kunja mdomo, man.
What's up, nigga?
Mommy.
Mommy.
What right? I'm a daddy.
My daddy.
Sometime I'm gonna make my child.
Yes, my Pepe, Mr. Pepe, how are you, my friend?
Okay, kunja tena.
Asa mdogo mwisho kufika huko.
Oh my God, daddy.
Usicheke. Mwisho sasa itaima magari mwisho huko huko urudi tena hivi kwa kizaza.
Okay, say.
Mazoezi Muhimbili eh.
Okay, say swing.
Swing.
Okay.
Swing, yeah.
Tuna go, man.
Let's go, come on.
Okay, swing.
Let's roll. Swing.
Okay, swing.
Yeah, right. Let's go.
Swing.
Tukiwa tunaelekea kuimaliza mcheza kwao, Majuto, kuna filamu gani ambayo umeicheza mpaka leo unaikumbuka, unasema kwamba labda ilikupatia kipato kizuri au pia ulifanya vizuri zaidi ya zile nyingi ambazo umecheza?
Kwanza mimi nimecheza filamu zaidi ya 1500 au 2000.
Asante.
Hakuna mtu ambaye kafika kwenye hesabu yangu mimi katika kucheza sinema. Hapa Tanzania hakuna. Nimecheza nyingi mno. Lakini hiyo moja mpaka leo watu bado wananiuliza sipata wapi, naambia sio rahisi kuipata. Inaitwa Fukara Hatabiriki. Hiyo nilikuwa nikicheza kama jukwani, nilikuwa nikicheza jukwani, hakuna anayenyamaza, watu wote watalia, ukumbi mzima wanalia. Na ndipo jina la Majuto likaja.
Mwaka gani ulicheza?
1994, 93 nikiwa toti. Halafu nikaja 98 nikatengeneza movie katika hizi mikanda mikubwa waita nini ile waita VHS eh.
VHS.
Niliuza sana mpaka leo tunaniuliza, mpaka Arabuni huko walioko India wananiuliza.
Kala tajiri.
Fukara hatabiriki.
Kala tabili.
Yaani mtu fukara huwa hatabiriki, maana ni kwamba Mungu anaweza kumpa mtakaye kwa wakati wowote. Na hilo lipo. Mimi nilikuwa nikivaa kanda mbili rangi blue huku nyekundu, chini nimetia pini. Maisha wakati fulani kwa magumu, sitakwambia ni kipindi gani hicho. Lakini baadaye Mungu akanipa kwamba na gari ngapi?
5.
5 nzima za kutoka hapa mpaka Tabora bila kusimama njiani. Alafu nyumba nzuri za kisasa.
Ndio.
3, nimejenga msikiti, nimejenga madrasa, nimekwenda kuhiji, nimerudi, niko sina wasiwasi, watu wamesoma wote, asitaka kusoma ni yeye mwenyewe. Lakini kusema baba hana hela hatuwezi kusoma.
Fukara Hatabiliki ndio filamu ambayo Mzee Majuto anakuambia kwamba hatakuja kuisahau katika uchezaji wake wote wa filamu zote ambazo amewahi kuzicheza, ambaye alicheza mnamo mwaka 1994. Basi unaweza kuitafuta ili uweze kujua kwamba ndani yake kuna kipi kikubwa ambacho Mzee Majuto alikiweza kukifanya katika filamu hiyo. Na Brother K ndio mchekeshaji ambaye Mzee Majuto anakuambia kwamba hata leo hii akijiweka pembeni katika tasnia hii hapa ya uchekeshaji, yule ndio mtu anaweza kuja kuvivaa vizuri sana viatu vyake. Mimi mpaka hapo sina la zaidi, niweze kukushukuru sana wewe ambao ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka muda huu tunaelekea kumaliza. Asante sana Mzee Majuto.
Asante sana, karibu kwangu uone mabadiliko.
Na karibu pia StarTV siku nyingine.
Asante.
Asante. Mimi naitwa Edward Fabian, hii hapa ni StarTV. Asante sana kwa wawezeshaji wote wa kipindi hiki. Asante sana kwa cameraman wangu Dominic. Pia nimshukuru sana dereva wetu aliyetufikisha hapa Mr. Mangi. Pia shukrani zingine nyingi ziende kwa Itumbi Hotel kwa kuweza kutupatia eneo hili ambapo sisi unatuona tuko hapa, mimi pamoja na Mzee Majuto.
I am a model because I was born to do this.